Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum wana Fuse, natumai wazima. Kama nilivyosema kwenye video iliyopita, munisamee sauti yangu haijakaa vizuri kwa sababu afya bado haijakaa vizuri, ila alhamdulillah. So nilitoa video ya kwanza ya press conference ya waziri wa mambo ya ndani ya Iran. Nikasema kuna video nyingine nitakuja kuichambua. Sasa ili niichambue hii video inabidi turudi nyuma, kwa sababu Fuse Mungu ametujalia huwa tuko mbele ya wakati. Na bahati nzuri jana nilipata nafasi kutembelewa na wana Fuse ambao tulianza nao mwanzo kabisa, yani ambao wanaijua Fuse tangia inaanza, tangia hatuna laptop, hatuna kamera, hatuna mic, hatuna chochote, unaweka tu simu hivi unajirekodi. Hao wana Fuse ambao wanaijua Fuse kindakindaki mpaka hapa tulipofikia, walipata nafasi ya kunitembelea, tumejadili mawili matatu, wametembelea studio na baadhi ya mambo mengine ambayo tumeyaongea. Kwa hiyo Fuse huwa tuko mbele ya muda, na nadhani Wairani huenda wakawa wamenielewa mimi kushinda hata watu wangu mimi binafsi. Kwa hiyo ili unielewe ninachokisema, sikiliza hii clip ambayo niliyaongea mwanzo, alafu utaelewa nilichokisema mimi ndicho Irani walichokichukua wakakifanyia kazi. Na hapa nikisema wakakichukua kifanyia kazi, sio kwamba mimi ndo nimewaelekeza, hapana. Huenda hata clip yangu hawajaisikia, ila formula niliyosema mimi ndo inatakiwa itumike katika nchi yetu, wao ndo wameitumia, lakini sisi kwenye nchi yetu haijatumika na bado inasababisha madhara makubwa, lakini si hali la basi. Kwa hiyo nilichokisemaga hapo nyuma ndo hichi hapa, ukikisikia utaelewa Iran walichokifanya. Ile video imetengenezwa, ndani yake naamini kuna ukweli, ndani yake naamini kuna vitu ambavyo sio vya ukweli, na structure yake imetengenezwa kwa narrative maalum ya kudeliver ujumbe maalum ambao una trigger hisia. Sasa unakuja upande wa pili. Mfano kwenye Quran unaambiwa hapa, idfa billati hiya ahsan, defend kwa kilicho bora. Kwa hiyo ambao hawakubaliani na hii wanatakiwa waje na wao cha kwao kilicho bora, kwa sababu raia wameoneshwa moja, hichi hapa, na wewe njoo na cha kwako onesha hichi hapa. Umeona? Yani ndio hivyo inachotakiwa. Umesikia maneno aliyosema kwamba acha msemaji aseme, acha yeye afanye anachokifanya, alafu wewe usijibizane naye, wewe njoo na cha kwako onesha. And ndo hicho exactly ambacho Iran kakifanya. Zile clip ambazo zimesambazwa kwenye mainstream media na social media na kwingine kote kwenye maanani yao, pamoja na matamko yaliyotolewa na hizi balozi. Alichokifanya Iran, kapita kwenye formula ambayo DJ Sma na mimi nilikuwa naitafakari hiyo hiyo, akaandaa klipu za kuonesha uhalisia wa mambo, akaita balozi wa mambo ya nje ikiwepo Ujerumani, ikiwepo Uingereza na nchi zingine za Ulaya, akaambia kaeni hapo, angalieni. Hichi ndo mnachokiunga mkono. Haya niliyasema na sisi tuyafanye, lakini kwa bahati mbaya au huenda labda mtazamo wangu mimi hauko sahihi, it's possible, lakini Iran ndo alichokifanya. Sasa tupitie kwa pamoja tuangalie, na hii ndo moja ya njia bora ya kukabiliana na disinformation, misinformation na malinformation. Tuitazame kwa pamoja.
با چی زدن شما رو می‌دونی؟
من نمی‌دونم چاقو ماقو زدن.
افتادی زمین دیگه.
من رو زمین بودم قشنگ با لگد می‌زدن. من کاسکتمو اینجوری نگه داشته بودم، دستم برای بریدن. کاسکتو نگه داشته بودم که سرم چیزیش نشه. این ور اون ور آخر سر شلوار رو از پام در میارن می‌کشن، هی می‌گن پاشو برو. منم نمی‌تونستم، گفتم کمکم کنید. آخر سر اینا منو می‌کشن می‌برن می‌ذارن تو خیابون دور میدون آزادی که ماشین از اون رد بشه.
Nadhani mumeiona, mumesikia. Hii inakata mzizi wa fitina. Sasa pale wanabaki wale mabalozi wanaulizwa, hichi ndo mnachokiunga mkono nyinyi? Hichi ndo kinachoendelea hali halisi, ndo hichi? Kwa hiyo ukiangalia niliyosema mimi Disemba, ndo hicho ambacho kimekuja kufanyika Januari kwa yanaendelea Iran. Na kuna video ya kwanza nimeiweka, na kama mtapenda niambieni kwenye comment section, je, niweke video za maandamano za kuunga mkono serikali ya Iran ambazo huwezi ukazikuta kwenye mainstream media. Hizi video nimezitafuta sana YouTube, hauzipati. Na ukipata ni vipande vidogo vidogo, sio fully. Na haya mtakuja kuyaelewa kwenye Digital ID, nimeelezea kwa undani wake na athari zake. Mojawapo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukutane kwenye comment section, tujadiliane, toe maoni yenu. One love. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support, ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's Create a safe space for learning and constructive dialogue.